Polisi katika kaunti ya Transmara wanamzuilia mfanyibiashara mmoja kuhusiana na machafuko ya punde zaidi katika eneo hilo. Watu wengine sita bado wanatafutwa huku mkutano wa amani kati ya serikali na wazee wa jamii mbili za eneo hilo wakiafikiana kudumisha amani. Crispin Otieno anaarifu.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika mpaka wa Kisii na Narok, eneo la Mapashi. Hapa wazee kutoka jamii ya Bagusii na wenzao kutoka Transmara hii leo waliandaa kikao maalum iliyoongozwa na manaibu wa kamishna kutoka Kenyenya na Kilgoris, lengo likiwa kutuliza uhasama mpakani uliosababisha hasara ya mamilioni ya fedha, kando na watu kadhaa kujeruhiwa kutokana na vita vya mpakani. Mkutano huo ulioandaliwa chini ya ulinzi mkali wa polisi ukiafikiwa kwa pamoja kwamba mapigano yaliyozuka eneo la Mapashi, Magenche na Empurkel yatasitishwa mara moja ili kuboresha uhusiano baina ya jamii zote mbili.
Sisi kama serikali hatutaruhusu mali na maisha ya wananchi iharibiwe.
Kwenye mkutano huo ambao pia ulihudhuriwa na viongozi kutoka maeneo ya mpakani, wananchi walihimizwa kuweka silaha chini ili kuimarisha biashara kwenye mpaka wa Kisii na Transmara.
Tumehimiza amani na tumekula kiapo kwamba amani kuanzia dakika hii watu watembeleane.
So we need each other. Tunahitaji amani, so tungeomba watu wetu waache vita, waache kuchochea, so that watu wote wafanye kazi kwa amani.
Japo hali ingali tete Transmara Magharibi, maafisa kutoka idara ya usalama hii leo walifanikiwa kumkamata mwanaume mmoja mwenye umri wa makamu kwa madai ya kuteketeza mojawapo ya mashamba kwenye mpaka huo, wengine sita wakisakwa.
Vile tumefanya mkutano ya leo, tumeweza hata kupata mtu mmoja ambaye amehusika na mambo ya kuchoma shamba, na kwa wakati huu ameshikwa. Wananchi wenyewe ndio walisaidia kushika na tumeweza kumpeleka katika Kilgoris Police Station.
Siku chache tu baada ya mashambulizi makali kushuhudiwa kwenye mpaka wa Transmara Magharibi na kaunti ya Kisii, washikadau mbalimbali hii leo wamekubaliana kushirikiana kama njia mojawapo ya kuleta amani ya kudumu kwenye mpaka. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Transmara Magharibi, kaunti ya Narok.